Waandalizi wa mjadala wa mwaka huu wa wawaniaji wa urais na wawaniaji wao wenza wametia saini mkataba wa ushirikiano na shirika moja lisilo la kiserikali la Usawa Agenda ambalo linahusika na utafiti na elimu. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Usawa Agenda Emmanuel Manyasa amesema kuwa wanalenga kuhakikisha kuwa masuala ya elimu yanapewa kipaumbele wakati wa mjadala huo. Rais wa chama cha wahariri wa habari nchini Churchill Otieno alitoa hakikisho kwa Wakenya kuwa mjadala huo utakaoandaliwa kwa ushirikiano na chama cha wamiliki wa vyombo vya habari nchini, baraza la vyombo vya habari nchini pamoja na wadau wengine utaendeshwa kwa utaalamu wa hali ya juu. Mjadala huo ambao unatarajiwa kuandaliwa mwezi Julai utapeperushwa moja kwa moja katika vyombo vyote vya habari humu nchini.
As we have monitored campaigns getting underway, we have seen that education seems to be pushed to the rear burner of public discourse. And we think that from where we sit, education is going to be the most pressing challenge that the new government will face when they take office. And so for that, we want to partner with the presidential debates to make sure that our top candidates especially, we are telling us exactly what they will do to protect the rights of children in ensuring they have access to quality education.
Our mandate is just on the debate, which ends there. So if there are issues with particular or individual media houses, they are not related to the presidential debates 2022. And we should not mix the two. Mixing the two is actually a misunderstanding of what we are trying to achieve here. We are offering a platform for Kenyans, for presidential candidates, to have a discussion. And it's the best platform you'll have. This is not a small crowd in Kawangware or in Lokichogio or in a particular part of this country.
We happen to have very clear laws in our constitution, but also in our statutes, that guide Kenyans and other media consumers on what to do should they feel unhappy with how the media has performed. To be specific, all the newsrooms are approachable, but if for whatever reason one feels those newsrooms are not the best people to approach, there is the Complaints Commission at the Media Council of Kenya, where there is a competent team that will look at those issues.